Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Taarifa hii inasema kwamba nchi ya Ethiopia yazindua huduma ya mtandao wa 5G. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba huko nchini Ethiopia, kampuni ya mawasiliano inayomilikiwa na serikali ya nchi hiyo inayojulikana kwa jina la Ethio Telecom imezindua huduma ya mtandao ya 5G na kuifanya nchi hiyo kuwa miongoni mwa nchi chache zenye huduma hiyo barani Afrika. Aidha, mkurugenzi mtendaji wa Ethio Telecom Bwana Frehiwot Tamru amesema mtandao huo utapatikana kwa hotspot katika mji wa Addis Ababa kabla ya kupanuliwa kuzunguka maeneo mengine ya nchi hiyo. Taarifa imeendelea kusema kwamba Ethiopia imelipa takribani dola za Kimarekani milioni 40 sawa na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 93 kwa kampuni ya Huawei ya kutoka huko nchini China kupeleka mtandao huo wa 5G ambao unatarajiwa kuleta mapinduzi ya kimaendeleo katika sekta muhimu kama elimu na kilimo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi motomoto ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.